Nafikiri wanangu, pumzike. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunarudi. Katujalia salama ndani ya safari yetu kwenda mpaka kurudi. Moja hilo, tuanze tushukuru Mwenyezi Mungu. Pili, turudi katika ndani ya jadi ya kwetu. Imetupokea mikono hiyo, hakuna aliyepata jamu, hakuna aliyogongwa na kitu chochote kile. Kwa hiyo moja, tunashukuru. Kawekeni mizigo mahali panapohusika.
Haya, tuongozane huko.
Wewe
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wauma.
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wauma.
Nikae chini kutoa mwiba. Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wauma.
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wauma.
Sogelea hicho chungu hapo.
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wauma.
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wauma.
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wauma. Uchungu wauma.
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wauma.
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wauma.
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wauma.
Nikae chini kutoa mwiba.
Ah, kuna dege. Naona uchungu wauma.
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wauma.
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wauma.
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu na Mzee wa Sidi wapi?
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wauma.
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 Nikae chini kutoa mwiba.
Alama ya kutembea hiyo, alama ya kutembea.
Naona uchungu nauma.
Nikae chini kutoa mwiba.
Safari. Naona uchungu nauma.
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wauma.
Nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu nauma.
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 Haya jamani, ramani ya kuku wetu hapa amesoma vizuri kabisa, hakuna mahali ameacha,
Sikiliza kwa sikiliza,
hakuna mahali ameacha. Kapapatika, kaangukia dawa, kafikia wapi?
mwenye dawa
Kwenye dawa. Kwa hiyo kaanzia kwenye dawa, kamalizia kwenye dawa.
ni dawa,
Hilo la kwanza. Jambo la pili, tukimtizama namna alivyo, mbawa zake wakati yuko hapo mbawa zake amechanua zote,
ametandaza
kachanua mbawa zake zote. Tafsiri ya kuchanua mbawa zote ina maana ni kukubalika kwa shughuli yetu tuliyoifanya. Bawa la kushoto limetanuka, tafsiri yake ni tambiko la umamani kwako. Bawa la kulia tafsiri yake ni tambiko la ubabani kwako.
La ubabani.
Kwa hiyo wote wamecheka hapa. Lakini kama angeanguka bawa moja akawa amelibana namna hii, yani lisichanue, tafsiri yake tambiko letu lilikuwa limekubalika upande mmoja tu.
sawa kabisa.
Lakini kote wamecheka. Tukija unyoya wa shingo umechachamaa mpaka saizi, sio wakati anakata roho tu, mpaka saizi huu hapa umechachamaa. Tafsiri ya unyoya wa shingo ni farume ya hapa imepokea sadaka hii. Tukija tukifuatilia unyayo wake, ungekuwa umebana hivi, Ina maana pangekuwa bado kuna vizuizi, kuna vifungo,
Baba waya he.
Yoba.
lakini
Mwai mwaya he ne mukali wako mwe.
imetanuka hivi.
Kwa pitele ko balozi bakwingwa.
Kwa hiyo kama imetanuka hivi, na maana tayari vifungo vimefunguka vya hapa, na wewe ulioomba, uliotia nia zako, vifungo tayari,
Ah. Aizi mulinge.
Mkaolewe, muowe, mtafute pesa mpate.
muoe pia. Lakini namaliza, waje na wenzangu. Tukiangalia hapa sehemu ya haja kubwa hapa,
Amekata gogo.
kaishaangusha ule mnasema mzigo.
Kiwewe hicho.
Kwa hiyo kwa ambao mmenuia uzazi mnafaidika hapa, kama mna changamoto ya uzazi wake kwa waume. Kuyomba luanga lwazumia,
Eh.
umeona hiki hapa tena ni cheupe kabisa,
Kamulaba utambe lwa mpemba.
cheupe kabisa. Kwa hiyo kiufupi mambo yetu yameenda vizuri.
Vigelegele kina mama.
Huyu angetokea akabana mabawa yake yote, kulikuwa na shughuli,
Eh, kulikuwa mfundo.
mfungo wa hali ya juu, na huo unyoya usinge chachamaa hivyo wa shingo, falme ya hapa isingekuwa imekubali hii, lakini kuchachamaa kwake falme ya hapa imepokea.
Eh. Ah. Sawa.
Sawa jamani.
Tunashukuru baba, tunashukuru.
Na nyongeza hakuna. Moja tu tuelezwa hivi, mwenye kujaribu aje.
Do.
Yaani ule mwimbo wa kusema
Hatujaja kupiga vita, tumekuja sisi kutibu. Ila akianguka chali na sisi tutaanguka kipindupindu.
Na angeanguka chali huyu baya sana.
umesikia we mtusi?
Ni jewe kandi.
Umemsikia kule ndugu yako?
Itafikia hatua watatuma umu, mtakuwa mnakuta tu ndunguli zilizokwama. Kama mna wiki nzima, basi viliomo huu tutakuta vinaoza.
Naam.
Basi
Na kama angeanguka chali msingeshangaa umati wetu tuliokuja hapa.
Sawa.
Mnaweza mkaenda nyumbani baada ya wiki tu, hata kabla wiki haijaisha mnasikia fulani amefariki.
Eh.
Angeanguka chali. Tumeshachinja kuku karibu tatu, wapi ilikuwa huko Kigamboni, wote watatu wameanguka hivyo, wanne.
Kigamboni.
Kila mkiangusha chali miguu juu na mabawa yake unanyoosha juu,
Inakuwa kama laba watambela. Ndimo minzi mwene baba.
tunafunga, tunajipanga upya.
mamalaga.
Tukirudi tukiangusha chali miguu juu, mabawa yake juu, tafsiri yake anakutengenezea ramani ya kaburi na mwanandani, mabawa kuyasimamisha hivi, kwamba lazima wazike tena kwenye huu mji.
Mumuzoga kinai.
Walishazika, watazika tena. Anawapa ramani kuku. Kuku nne wote chali, unajiuliza maswali tena, sio wa siku moja.
Mwana twali.
Mmechinja leo wanne wote, mkichinja leo mnaenda kujipanga tena, baada ya wiki mnarudi, mkiangusha chali mara nne mwezi mzima,
Ukabona mtu. Ah. We mzimu.
mpaka wafalme walivyokuja kina Subiani ndio wakatuonyesha piteni hapa, tukapita
We Masudi. Ya.
mpaka sasa hivi alhamdulillah.